Yes, bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Chucks, the Golden Temple, the Golden Voice. Karibu sana kwenye Lokoma Trending la leo. Tupo studio hapa, niko na mwenzangu Petit. Inaje mzee?
Yeah.
And the winner for Artist of the Year is Diamond Platnumz.
Yes, bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Chucks, the Golden Temple, the Golden Voice. Karibu sana kwenye Lokoma Trending la leo. Tupo studio hapa, niko na mwenzangu Petit. Inaje mzee?
Yeah, fresh inakuwaje bro?
Uko poa kabisa.
Fresh unyama sana.
Sasa leo kuna Lokoma Trending tunazungumzia tuzo ambazo zimetolewa nchini Marekani kule usiku wa kuamkia leo. Hizi tuzo ambazo zimeandaliwa na watu wa Africa Entertainment Awards ambazo zimetolewa usiku wa kuamkia leo, na kuna baadhi ya Watanzania ambao wamezichukua na wametuwakilisha kimataifa, si ndio mzee wangu?
Yeah, kabisa.
Tukianza na Diamond Platnumz ameweza kuchukua tuzo ya Winner Artist of the Year. Hii tuzo kwake bana imempa heshima kubwa sana kwa sababu ukiangalia pia kama ni mfuatiliaji mzuri sana wa music, mtu mzima Diamond Platnumz mwaka huu ameweza kufanya vitu vizuri sana, si ndio mzee?
Yeah, amefanya vitu poa sana na of course amekosa kosa tuzo hapo katikati, lakini mwisho wa mwaka kabisa akiwa ameshatoa ngoma yake na wachezaji ambao pia amefanya fresh na imekimbiza sana YouTube na number one mpaka sasa hivi. Lakini pia hii ni mafanikio kwake, au sio bwana?
Yeah.
Amekosa tuzo ya Afrima na zingine, lakini hii hapa ni tuzo ya kumbless kabisa mwisho wa mwaka.
Yeah, mwisho wa mwaka, si ndio?
Yeah.
Lakini pia ukiachana na tuzo ambayo amechukua Diamond Platnumz, kuna mwingine pia ambaye amechukua ametuwakilisha Tanzania kimataifa, si ndio? Huyu ni Director Kenny amechukua tuzo ya Director of the Year, kwamba director ambaye amefanya mambo makubwa sana kwa mwaka huu hapa.
Yeah.
Bwana, hizi tuzo zilitolewa siku kwa kuamkia leo, si ndio mzee wangu?
Yeah, zimetolewa.
Kule nchini Marekani.
Yeah, kabisa.
Yo, so hao ndo watu ambao wametuwakilisha kwa Tanzania hapa, wametuwakilisha kimataifa, Diamond Platnumz pamoja na Director Kenny. Kama tunakumbuka vizuri kabisa kwamba Director Kenny alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanamshuti Diamond, si ndio? Walikuwa wanafanya kazi pale Wasafi, si ndio mzee wangu?
Yeah, Diamond na yeah, kabisa, na alikuwa anahusika pia kushoot video zote za Wasafi ambazo zilikuwa zinatokea pale kwenye lebo ya WCB, lakini stories ambazo ziliibuka hapo katikati kwamba hawafanyi kazi tena na ikasemekana kwamba Diamond amempa time kidogo Director Kenny kwa ajili ya kupumzika, na ndio maana hata ukifuatilia kwa sasa unaona kabisa WCB wanafanya videos na Hanscana. Ukiangalia kuanzia nyimbo ya Zuchu mpaka sasa Diamond amefanya ngoma ya mwisho, of course ni Hanscana amekuwa akihusika sana kwenye baadhi ya video za Wasafi.
Na kuna baadhi ya watu ambao wanajiuliza kwamba imekuwaje Director Ken ametoka pale, kwa sababu alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanapata shavu sana kuna kushuti video za Wasafi. Lakini pia baada ya kutoka pale kuna video ambazo amezishuti hivi karibuni na ametengeneza kama lebo yake hivi ambayo ni DK, kwamba Director Kenny. Toka ametoka pale ameshashuti video kama mbili tatu hivi. Kama tunakumbuka vizuri, nyimbo ya kwanza ambayo ameishuti ni ya Marioo Biatamu. Tumeiona kwamba ametambulisha pale lebo yake na nini, lakini pia hiyo ilikuwa ni kwa upande wa Tanzania ambao wametuwakilisha kimataifa, wa Tanzania wasanii, si ndio? Lakini Kiafrika kuna Wizkid pia amechukua tuzo. Wizkid amechukua tuzo ya Album of the Year, tuzo yake ni Made in Lagos, si ndio mzee wangu?
Yeah, ambayo imefanya poa sana ukifuatilia mwaka jana mpaka mwaka huu, tuzo yake imekimbiza sana on Audiomack na imekuwa ina mauzo makubwa sana and of course yeah.
Lakini pia ukiachana na Wizkid kuna Omah Lay. Omah Lay amechukua Best New Artist kwa mwaka huu hapa 2021. Hii hapa tuzo nafikiri ana deserve kuchukua hii tuzo, si ndio?
Yeah, na deserve kwa sababu ukimfuatilia Omah Lay, Omah Lay kwanza kabla hajaingia kwenye mziki yeye ni producer kwa wale ambao hawafahamu na ambao hawafuatilii mziki wake, lakini pia amekuwa akifanya vitu vikubwa. Kila ngoma akifanya ilikuwa inaenda. Hata ukiangalia Godly ni ngoma ambayo imemintroduce kimataifa zaidi, na ukiona hata kuna baadhi ya wasanii wa nje wamemwomba collab kupitia ngoma ya Godly, au sio? Lakini pia tukienda kwa upande mwingine, winner of the I mean, song of the year kwa mwaka huu hakuna mtu ambaye atakuwa aelewi kama Essence ya Wizkid featuring Tems imefanya poa, au sio?
Pamoja na Tems. Ya, imefanya poa sana, ndo sababu iliyopelekea mpaka Justin Bieber kam DM Wizkid aweze kufanya remix, si ndio? Remix imefanyika, tumeiona. Kwa mwaka huu hapo tunaweza kusema kwamba Essence ni ngoma ambayo imefanya vizuri sana hata katika performance ambazo alikuwa na perform Wizkid katika nchi mbalimbali kimataifa, Marekani na nini, alikuwa na perform fresh kabisa na ni ngoma ambayo Imemletea mafanikio makubwa sana Wizkid pamoja na Tems. Lakini hapa katikati kumetokea tetesi ambazo zinasema walikuwa na date Wizkid pamoja na Tems. Hizi mzee wangu labda uzipata kuzisikia na nini?
Nilizisikia, lakini Wizkid alikuja akatoa ufafanuzi na kusema kwamba yeye hajawahi kufikiria kudate na msanii yeyote wa kike kwa muda huu, kwa sababu kwanza ana familia na of course alichodai yeye ni kwamba watoto wake ndio watu ambao wanamfanya asifikirie hata masuala ya mahusiano na wanawake wengine, kwa sababu anataka kutake care of familia yake yeye mwenyewe kwa muda huu. Lakini kabla tujaenda mbali sana kutoka kwa Wizkid na Tems, Tems pia amechukua tuzo kama winner best female artist 2021.
Yeah.
Ambapo pia watu wanaweza wakasema kwamba au wakajiuliza mbona Tems hajafanya vitu vingi sana au hana ngoma nyingi za kutisha, no? Lakini Tems ni msanii ambao anafuatiliwa sana Nigeria. Ukifuatilia kwa wale ambao wanafuatilia sana mziki, mbali na kufuatiliwa huku kwa uchache, lakini Nigeria ni mtu ambaye anafanya poa sana na anafuatiliwa sana pia.
Yeah. Kabisa kabisa.
Yeah.
Hizi tuzo bana, nafikiri hawajaleka matabaka mpaka sisi tumeweza kuchukua Tanzania ni kitu kizuri, lakini pia tukiachana na Wizkid pamoja na Diamond pamoja na Omah Lay, kuna mwingine ambaye amechukua hii tuzo bwana. Tusipomzungumzia huyu bwana mkubwa tutakuwa tunamkosea heshima sana.
Yes, sir.
Winner best ni winner best francophone male artist, huyu ni Fally Ipupa, kwamba winner of the amechukua tuzo ya msanii bora wa kiume, si ndio?
Yeah.
Fally Ipupa kwa mwaka huu hapa 2021 kuna tuzo za Africa Entertainment Awards ambazo zimeandaliwa na USA, United States of America, maandishi matatu mzee wangu.
Yeah. Yeah. Yeah, kabisa.
Yeah, kwa hiyo hizi tuzo bana, sisi zimetubeba kwa namna fulani, si ndio?
Zimetubeba, na hata ukiangalia kuna upande wa best albums, japokuwa Wizkid ameshinda na Made in Lagos albamu yake, lakini tumeona kuna Definition of Love ya Mbosso pia ndani ya imeingia ndani, na baadhi za album za wasanii kutoka Bongo hapa hapa kama Rayvanny Sound from Africa pia naona ilikuwemo ndani, lakini Mungu ni ndo vile yani ameamua kwamba
Ambayo ilikuwa imeingia huko ndani. Mzee wangu Petit, unahisi kwamba hizi tuzo ambazo tumezipata sisi wa Tanzania zinatuongezea nini labda kwenye mziki wetu, labda au zinatupa chachu ipi ambayo inatufanya tuendelee kusonga ili tuweze kupata tuzo nyingine nyingi tofauti na hizi ambazo tumezipata usiku wa kuamkia leo?
Kwanza kwa namna moja au nyingine hizi tuzo zinaweza zikawa ni kubwa sana kuliko hata Afrima kwa sababu ni tuzo ambazo zimefanyika USA. So anaelewa vizuri.
Yeah.
Yeah, yani hizi tuzo zinaweza zikawa zinaendana na tuzo za BET Awards, sawa. Kitu ambacho kwa watu wengine wanaweza wasione kama hizi tuzo zina umuhimu na ukubwa kiasi hicho, lakini tuzo zimefanyika Marekani na ukiangalia wasanii ambao wameshika hizi tuzo ni wakubwa of course.
Yeah.
So nadhani kwa sisi kama Watanzania inatupa motisha ya kuendelea kufanya kazi kubwa na ngumu ili kuendelea kupambana na music.
Yeah. Bana, hiyo ndio ilikuwa Lokoma Trending kwa siku ya leo.
Yeah.
Tumeweza kuzizungumzia hizi tuzo ambazo zimetolewa usiku wa kuamkia leo, lakini umeweza kupata mawili matatu kwa yule ambaye utakuwa haukufuatilia hizi tuzo kupitia Lokoma Trending, Lokoma TV utakuwa umepata habari kiuhakika kabisa. Lakini mimi ni Maji Petit Money, we out. Au vipi bana?
Yeah, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Lokoma TV na unabonyeza kikengele kwa ajili ya kupata notifications mpya kabisa na habari zote mpya ambazo zitakuwa zinatokea hapa hapa Lokoma TV. We signing out, man.
Yeah, we sign out. Lokoma TV, kazi mbele, no fake life, Maji.
Yo, bye.
Oya njoo bibi. Kwa na rekodi kidogo.
Eh, hii safi. Namkubali sana mwanangu. Kila kitengo.